Katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea baada ya kutumia njia za uzazi wa mpango za kisasa. Sasa zile njia huwa zinazalisha sumu kwenye ndani ya mwili wa mwanamke. Kwa hiyo sasa tunaziondoaje zile sumu? Madhara yake yameshatokea, sasa tunafanyaje? Kwa hiyo kama upo kwenye mchakato huu wa namna ya kuondoa sumu ambazo zilizosababishwa na njia za uzazi wa mpango za kisasa, basi nisikilize kwa makini. Ni rahisi sana, ni rahisi sana. Tutaelezea njia nyingi leo, nitaelezea moja, nitakuwa naelezea moja moja. Kwa hiyo utaangalia ni ipi rahisi wewe unaweza kuibeba. Ile rahisi ambayo unaweza kuibeba, basi utaweza kuendana nayo. Leo nitaongelea, utatafuta unga wa mbegu ya parachichi, sio parachichi lenyewe, unga wa mbegu zake. Ile mbegu ya parachichi ambayo huwa tunaenda kutupa, hiyo utatafuta unga wake. Lakini utatafuta unga wa mdarasini, unga wa mdarasini. Mdarasini wengi tunaufahamu, utatafuta unga wake. Lakini tatu, utakuwa unameza punje za vitunguu swaumu 3 mara 3. Kumbuka usiwe na presha ya kushuka. Ukiwa na presha ya kushuka, basi vitunguu swaumu usitumie. Kwa sasa utatumiaje ule unga wa parachichi na ule unga wa mdarasini? Utauchanganya kwenye uwiano ulio sawa, robo kwa robo au nusu kwa nusu. Nadhani robo kwa robo ni nzuri sana. Utakuwa unakuwa na maji ya uvuguvugu kwenye glasi ya kawaida. Unachota ule unga kutumia kijiko cha chai cha chakula kile kikubwa tunachotumia kulia, unakoroga, unakunywa. Utafanya hivyo asubuhi, utafanya hivyo mchana na utafanya hivyo jioni. Fanya hivyo ndani ya siku 14 mpaka 21 na utakuwa umeondokana na zile sumu ambazo zimeweza kusababishwa na njia za uzazi wa mpango za kisasa. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.